Mheshimiwa Dr. Mollel.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia, lakini ninakumbuka kuna bunge lililopita ambalo tulifanya kazi kubwa sana ya kutunga sheria ambayo ingesaidia kuboresha, kulinda demokrasia, lakini kuhakikisha vyama vyetu vya siasa vinaendeshwa kwa kufuata sheria na taratibu. Lakini leo tumekuwa na vyama ambavyo vimegeuka ni SACCOS ya kikundi cha watu wachache. Leo wenzetu wa Chadema wamekuwa na kikao chao cha kamati kuu, lakini maswali ya msingi yaliyoibuka kwa wabunge wa Chadema na baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ni kwamba walimtaka mwenyekiti wao awaweze kuwasaidia moja michango yao ambayo amekuwa wakiyachangisha ili uweze kusaidia chama kujipanga kwenye uchaguzi ambao unakuja. Lakini wakawa wanamuomba kwamba kuna ruzuku ambayo imekwisha kuingizwa na serikali huko nyuma na ile michango ambayo tayari kama milioni 600 na mingine ambayo wabunge, mimi mwenyewe nadai milioni 18 kule. Nadai milioni 18. Kwa hiyo mimi naomba hapa ile sheria itumike ili hata na mimi tutakaporudishiwa hela na mimi 18 zangu zirudi huku na Waitara apate ya kwake. Na wabunge walimwambia mheshimiwa wao kwamba kama sisi tusisusie huu uchaguzi, twendeni kwa sababu ni fursa ya sisi kufanya siasa. Lakini tuchukue pesa ambazo tumepata za ruzuku, lakini michango ya wabunge ambao tumekuwa tukisema inakusanywa inawekwa akaunti maalum kwa ajili ya uchaguzi. Wakasema uchaguzi huu ndio wenyewe sasa. Twendeni tukafanye siasa, hata kama kuna maeneo wenye viti wameweka nani hii mpira kwa pani hawajajiweka, lakini tutapita kufanya siasa. Wabunge wameomba hilo ili wazunguke nchi nzima, kila kijiji wapate pesa waende huko, pesa hamna. Sasa wamekimbilia kwenye siasa rahisi za kusema kwamba uchaguzi sio huru na haki. Lakini wakawa wanazungumzia swala la watendaji na wakurugenzi kufoji, sijui kufanya nini. Wao waliwaambia watu wao na walipita kwa semina zao na kuwaambia hakikisheni hamfanyi hivyo, alafu wao wanafanya siasa rahisi huku juu kuonyesha kwamba hakuna uhuru wa kufanya uchaguzi. Hayo mheshimiwa, mimi nilitaka kuomba kwenye hiki kipengele kwamba kama tulitunga sheria na kama kweli tunataka tupate vyama ambavyo maana yake uwepo wa vyama vya upinzani vinasaidia sana kwenye maendeleo, kwa sababu vinajenga amsha amsha na vinaamsha chama ambacho kinatawala. Kama tutaruhusu watu wachache watuulie vyama hivi vya upinzani, maana yake siasa na maendeleo yetu yataenda kupata shida. Tulitaka tumuombe msajili wa vyama vya siasa sasa aanze kuitisha kufuatilia hivi vitu kwa makini, na kama mimi nitakuwa nimesema uongo, niko tayari na mimi kuitwa pale juu na kwenda kujieleza kama nitakuwa nimesema uongo kwamba ndugu zangu hawaibiwi, ili tuondokane, kwa sababu anasema mambo yanavyokwenda usalama unapata matatizo, nchi hii haitakuwa salama, kuliko watu watengeneze mambo alafu wahatarishe usalama wa nchi yetu. Ili kunusuru hilo, twendeni tukaone ukweli, wa Tanzania wajue ukweli, watu waache kuchonganisha wananchi na serikali yao. Na nimewashauri huko nyuma wakati CUF wanagombana, nikawaambia mbona hii game rahisi, wakati nikiwa kule, mchukueni Sharifu pale, anakuja anakuwa katibu mkuu wa Chadema, mambo mengine anaenda, siasa inakuwa bora, kwa sababu ni kijiwe cha mtu mmoja. Walimkataa, ameenda ACT, anaanza kupiga makelele. Mimi nimeamua niseme hilo kabla sijaingia masuala ya maendeleo, kwa sababu hili ni muhimu sana kwa usalama wa nchi yetu, ni muhimu sana kwa usalama wa nchi yetu na heshima ya nchi yetu kimataifa. Hao watu wanachafua nchi yetu sana. Naomba tufanye hilo na msajili afanye hiyo kazi, lakini kama serikali ina namna ya kufuatilia ruzuku yake ifuatilie, na mimi niko polepole naenda mahakamani kudai milioni 18 zangu ambazo hazijafanya kazi ambazo. Mheshimiwa Spika, lakini wabunge wengi wamechangia kwenye eneo la
Sijakuelewa Mheshimiwa Mollel, kuna hela zinatolewa kwa waheshimiwa wabunge na mimi Spika sijui hela za namna gani?
mkuu ni Mheshimiwa Spika, mimi nimechangia 500,000 na pesa kwa miaka mitatu kila mwezi, Mheshimiwa Spika. Na niliandika mwenyewe barua kweli, sipingi. Lakini ukweli ni kwamba haijatumika kwenye lengo tulilopanga. Sasa hivi watu wamepiga kitu kwa pani, wamekula hela, wamejenga mahoteli, wenzao wanateseka hapo. Ukiwaona amechoka silinde hapo, usimuone ndugu yangu. Mheshimiwa Spika, viti maalum amedaiwa milioni 1,500,000.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, taarifa.
Ninakaa hiyo taarifa ni muhimu sana.
Mheshimiwa Waitara, nimekuona kuhusu taarifa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Mheshimiwa, naomba nimpe Mheshimiwa mbunge anaendelea kuchangia Godwin Mollel, mbunge wa Siha, taarifa kwamba na mimi ni miongoni ambao namdai chama hicho cha zamani shilingi milioni 18 kwa sababu tulikuwa miaka 3 pale. Kwa mheshimiwa, kwenye kesi ambayo utafungua na mimi nitakujoin ili tukadai hela mahakamani.
Napokea taarifa hiyo na namkumbusha Waitara yeye ni milioni 19 na pesa kwa sababu yeye alichelewa kidogo kurudi huko. Mheshimiwa Spika, tuende kwenye eneo la kilimo. Viti maalum milioni 1,500,000 na bado anachangishwa la milioni 2, na wengine wamechelewa kikao fulani wakapigwa faini milioni 2 na watu wakapiga kwa pani, wala haikufanya kazi ya chama. Hiyo ndio Chadema. Alafu inasema tunataka uadilifu katika nchi, uongozi wenye maslahi, sijui vitu gani. Hapa tunataka kujenga nchi, tuko serious, hatutaki vijiwe. Na Chadema, wale wanaotaka kuiwa Chadema hatutakubali. CCM itatetea Chadema, isimame Chadema kama chama. Eneo la kilimo. Wabunge wengi wamechangia na wakaonyesha kwamba kilimo kinachangia asilimia 28 ya pato la taifa. Lakini kwa mwaka huu ukuaji wake ni asilimia 5.3. Lakini na ni ukweli kwamba kilimo ni sehemu nyeti sana kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mimi nilitaka kuomba wizara ambazo zinahusika, ukitaka kumsaidia mkulima sio kumpa pembejeo. Ukitaka kumsaidia mkulima ni kumtafutia masoko ya mazao yake. Sio kutenga, ni kutafuta masoko ya mazao yake, kutembea kwenda sehemu mbalimbali na kutafuta masoko kwa ajili ya mazao husika. Ukitaka kumsaidia mkulima, inawezekana kweli wakati mwingine tunajaribu kudhibiti mazao kutoka nje ili kudhibiti mfumuko, lakini hasara yake ni nini? Unaweza ukawa unadhibiti mazao kutoka nje kwa ajili, najua sasa hivi hilo limeondolewa, lakini hasara yake inawezekana ndio iliyotuathiri mwaka huu tukashuka. Madhara yake ni kwamba wananchi wanaweza wakaachana na hayo mazao ambayo walikuwa wanazalisha, labda mahindi, wakaachana nayo wakaenda kwenye mazao mbadala, alafu mwisho wa siku ukajikuta unatumia fedha za kigeni kununua mahindi na mwisho wa siku ukapandisha bei ya shilingi yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri tuuachie uhuru wa watu kuuza popote, lakini serikali ifanye juhudi ya nguvu sana kutafuta masoko sehemu mbalimbali, kahawa na mazao mengine yote ambayo wananchi wetu wanayafanya. Hiyo kwa namna hiyo hatutakuwa na haja ya kuuza pembejeo kufanya nini, wananchi wenyewe watatafuta vitu vyao na serikali itaachana na mizigo ya kutaka kupeleka pembejeo na vitu vingine. Lakini ya pili, nilitaka tujikite zaidi kutoa elimu. Tujikite zaidi kutoa elimu kwa sababu serikali imefanya kazi kubwa mno. Leo tukizungumzia vile vile kilimo kushuka katika taifa letu, maana yake ni kwa sababu hatuna viwanda. Kwa sababu tukiwa na viwanda ambavyo vinachakata aina ya mazao tunayozalisha, maana yake ni kwamba wananchi wetu watapata masoko ya kuuza mazao na hata kilimo na uzalishaji utapanda. Ndio maana tuna bwawa la Nyerere ambalo tunatengeneza umeme. Ukiwekeza kwenye eneo la umeme ukazalisha umeme wa kutosha, maana yake kutakuwepo na viwanda huku Tanzania, kwa sababu umeme tulionao leo hata tukisema tutaweka viwanda hatutakuwa na umeme wa kutosha, na tutakapokuwa na umeme wa kutosha hata ujenzi wa viwanda na bei ya umeme itashuka na viwanda vingi vitatengenezwa, na mwisho wa siku tutamnyanyua mkulima wetu. Lakini vile vile watu wanaposema kwamba Uwekezaji kwenye kilimo ni mgumu. Mimi nachokiona kuna umuhimu wa kuelimisha watu kwamba uwekezaji unaofanyika kwenye barabara, uwekezaji unaofanyika kwenye umeme, uwekezaji unaofanyika kwenye treni, uwekezaji unaofanyika kwenye ndege, mwisho wa siku uwekezaji huo wote unakuja kumsaidia mkulima wetu kwa sababu atasafirisha mazao kwa urahisi, mkulima wetu atapata umeme wa bei rahisi, mkulima wetu akipata umeme wa bei rahisi, lakini kiwanda kinapata umeme wa bei rahisi, maana yake viwanda vitafunguliwa vingi. Lakini wakulima wetu Kenya, ndege zinapishana kupeleka mazao yanayozalishwa na wakulima wa Kenya kupeleka huko nje, na sisi maana yake ndio maana tunasema na ndege. Kwa hiyo tunachosema, unapotizama kilimo usitizame kilimo kama ni shilingi ngapi inaelekea kilimo moja kwa moja. Tizama ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasaidia kilimo na ni vitu gani ambavyo ukiviunganisha mwisho wa siku input yake inaenda kuingia kwenye kilimo. Ndio namna hiyo tunapotaka kutizama bajeti ya kilimo ni shilingi ngapi, na tukaona inawezekana unaona hela iliyopelekwa kwenye kilimo ni kidogo, lakini hali halisi hela ni nyingi sana, kwa sababu input zote hizo zinakuja kusaidia malighafi ambazo zinazalishwa ndani ya Tanzania. Lakini nije kwenye eneo la maji, mimi niseme kuna hela nyingi sana zinapelekwa kwenye maji na watu wengi wamekuwa wakichangia kuhusu hilo. Mimi nafikiri kuna muhimu sana, nisiongee sana kwa sababu imeshasemekana, kuna muhimu wa kutumia force account nayo kwenye eneo la maji kwa sababu tunaibiwa sana. Lakini wilaya ya Siha tu coverage yetu ya maji ni 87%. Lakini
Asante sana Mheshimiwa, malizia.
mimi ninamwomba tu naibu waziri au waziri wa maji hapa, twende tena Siha, kile kikundi cha mafisadi wa maji waliokwenda mkoani na sehemu zingine kumzuia asifanye utekelezaji wa mambo ambayo yatasaidia wananchi wa Siha kupata bili ndogo ya uuzaji wa maji, bado kinatusumbua kule. Twende alafu tushushe bei ya maji kwa ajili ya wananchi wa Siha. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Mollel kwa mchango wako. Kumbe watu wanazoa mahela hapa. Tayari kubwa. Na nyinyi mnatoa tu. Nyinyi vipi? Hatari kubwa, inahitaji tuwasaidie kwa kweli. Lakini ofisi yangu waheshimiwa haihusiki kukata hela ya mtu yoyote. Hatufanyi hiyo biashara sasa hivi. Mheshimiwa Hamidu Babali.
Spika, tumeibiwa sana, tusaidie ndugu yangu.